Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya 6. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Katika sehemu ya 5 tuliishia Maduhu akiwa amepata wazo la kuiuza nyumba, na shida kubwa iliyomfanya mpaka kuuza nyumba ilikuwa ni njaa iliyokuwa ikitesa tumbo lake. Kalala usingizi akitamani kesho kukuche ili aweze kupiga mnada nyumba ile. Katika sehemu ya 6 inaendelea hivi. Mnada ulikuwa mnada, watu wakanadika. Madau mbalimbali yakapandiliwa kutokana na kwamba kiwanja kile kilikuwa kikubwa, na licha ya ukubwa wake vile vile kilikuwa eneo zuri la mjini, huku sehemu ile ikiwa njema kwa biashara. Haya, huyu anasema 1,500,000. Wapi mwingine? Wakatokea wengi tu. Hapo dalali akaendelea kupandisha dau huku moyoni mwa Maduhu akifurahi na kuuambia kimoyomoyo umaskini kwa heri. Akajiwazia mwenyewe endapo angepata pesa hizo basi tatizo la chakula lingemwishia na milele asingehangaika kabisa. Huku mawazo yake yakiwa ni kutafuta biashara ya aina yoyote ile ili aweze kuifanya itakayopelekea asiwe na matatizo. Ingawa alikuwa mdogo lakini alitambua mengi. Ni wazi kabisa baba yao alikuwa mtu mwenye mitazamo chanya na aliwajengea watoto wake katika msingi wa utafutaji ingawa alikuwa bado wadogo. Wenye malengo ya kununua kiwanja kile kilichokuwa na nyumba mbovu waliendelea kupanda madau yao. Hakuna aliyekubali kuzidiwa dau hata kidogo, wakifikiria ni jinsi gani kiwanja kile kinaweza kuwaingizia fedha nyingi sana endapo wakijenga na kuanzisha biashara zao eneo lile. Hapo dalali akafika kwenye 5.5 milioni. 5.5 mara ya pili. Nani anapanda dau? 5.5 mara ya tatu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hakuna hata mmoja aliyeonekana kunyoosha mkono isipokuwa mmoja tu. Dalali akamtangaza mtu yule kuwa yeye ndo ameibuka kujinyakulia kiwanja kile. Maduhu alifurahi sana, binafsi ya kuwaza katika maisha yake kama ipo siku angeweza kumiliki hata 100,000. Lakini leo nyumba ya wazazi wake anasikia wazi kabisa kuwa muda si mwingi atamiliki mamilioni. Akajiona tajiri ghafla. Kabla hata hajazitia mikononi zile pesa alimshukuru sana Mungu. E bwana, mimi pesa zangu zipo nyumbani. Sasa sijui twende mkachukue moja kwa moja. Twende hata sasa hivi. Maduhu aliwahi. We Maduhu, tulia bwana. Huruhusiwi kuongea, mwongeaji ni mimi hapa. Dalali alisema kisha akaongeza, kwenda nyumbani kwako hatuwezi. Si jambo zuri kumchukua mwenyekiti wa kitongoji mpaka mtaa unaoishi wewe. Unachotakiwa ni wewe kuja hapa hapa ama tutafute sehemu tulivu kwa ajili ya jambo hili. Oh, sawa. Basi ondoeni mashaka, kwa kuwa mimi hiki kiwanja nimekipenda sana, lazima nitarudi. Wacha nikatafute pesa kisha nitakuja hapa hapa. Wakakubaliana, lakini jambo lile kwa Maduhu aliona ni kama dalali msumbufu tu. Iweje jambo la watu kupeana pesa lichukue hatua nyingi kiasi hicho? Lakini hakuwa na namna kwa vile tayari alishakubaliana naye. Wakabaki wamemsubiri yule mteja wao. Tuachane kidogo na akina Maduhu hapa, twende sehemu moja mbali kidogo kumtambua mhusika mwingine katika simulizi hii. Mke wako hawezi kufanyia operation Bila wewe kutoa pesa. Halafu ni muda mchache umebakia. Ukizidisha sana unaweza kumpoteza. Dokta, ina maana hakuna njia nyingine ya kumsaidia? Tafadhali naomba unisaidie nikiwa kama mwanaume mwenzako. Nampenda sana mke wangu dokta. Nisaidie, nimejitahidi sana lakini nimeishia kupata shilingi 80,000. Tafadhali naomba msaada wako. Mimi hayo mamilioni kwa sasa sina uwezo wa kuyapata dokta. Kiukweli bwana Mashaka, hapo sina njia ya kusaidia. Hakuna namna. Wewe leta hicho kiasi cha pesa nilichokuambia ili tuyaokoe maisha ya mkeo sasa hivi. Hakuwa na jinsi bwana yule kwa jina la Mashaka. Ni siku kadhaa tangu afukuzwe kazi kutokana na tuhuma za upoteaji wa pesa katika kitengo alichokuwa akisimamia ndani ya kampuni moja aliyokuwa akifanyia kazi. Muda huo hakuwa na pesa. Kila alipojitahidi kutembea kwa watu wake wa karibu, na wao ni kama walimtenga wala wasiweze kumsaidia hata kidogo. Kila akifikiria ni kipi hata angeweza kuuza ambacho kipo mikononi mwake, aliishia kukosa. Ni bora hapo nyuma wakati akiwa na nyumba yake kubwa yenye kila kitu, kipindi hicho akiitwa boss, kila sehemu yeye na suti. Si hivi sasa baada ya nyumba yake ya haja kupigwa mnada na kampuni aliyokuwa akifanyia kazi, huku magari yote mawili yakiuzwa kwa bei ya kawaida ili mradi kampuni iokoe pesa zake ilizopoteza, kitendo kilichompelekea apoteze kabisa mwelekeo wa maisha yake binafsi, asijue nini afanye. Hivi sasa aliamua kutoka ndani ya hospitali ile kubwa ya Bugando, hospitali ambayo hapo awali alikuwa akiifuata huku akiwa na usafiri wa gari, lakini kwa sasa alikuwa yeye pamoja na miguu yake. Hakuhitaji hata kumtazama mkewe ambaye hali yake ilikuwa hairidhishi. Machozi yalimtoka kwa wingi mtu mzima yule, akifikiria ni jinsi gani angeweza kuzipata hizo milioni 2 kwa ajili ya kuyaokoa maisha ya mkewe. Akapanda usafiri wa daladala baada ya kugundua kumbe mfukoni alikuwa na shilingi 800. Daladala ilipofika mjini alishuka na kuendelea na safari yake asijue ni wapi anaelekea. Akiwa njiani aliamua kuingiza mikono yake ndani ya mfuko wa suruali. Hapo akakumbwa na mshangao kidogo. Ina maana sijalipia daladala? Mbona konda hajanidai? Akajicheka kwa kuamini kweli hakuwa katika hali ya kawaida, huku akiwaza ni vipi konda amemruhusu kuondoka bila kulipia wakati yeye awajuavyo makonda hakuna konda namna hiyo. Akiwa maeneo fulani, mara aliweza kuliona gari moja la haja likipaki. Kisha akateremka bwana mmoja aliyefuatiwa na mabwana wawili. Mkononi bwana yule alikuwa ameshika mkoba. Hakuwajali, akatamani kuendelea na safari zake. Akiwa katika hatua, mara akasikia, ila hizi pesa ni chache sana kwa kiwanja kama kile, lakini wacha tukakinunue tu. Halafu mtoto anaonekana ana njaa sana. Bila shaka kile kiwanja ni cha ulisi. Sasa mtoto huyu pesa atapeleka wapi? Atajua mwenyewe, maana sisi hatuwezi kujua. Maongezi ya bwana wale watatu yaliendelea na kuyavutia masikio ya bwana Mashaka. Hapo hapo kwa haraka bwana Mashaka akajikuta akipata wazo fulani ambalo lilikimbilia akili yake. Milioni 5.5? Mungu wangu. Yaani mimi ninahangaika na milioni 3. Ha? Tena mtoto mdogo? Hebu ngoja niwafuatilie. Aliongea taratibu sana kiasi cha kujisikia yeye mwenyewe, kisha akaanza kuwafuata bwana wale. Walifika kwenye kiwanja kimoja kikubwa ambacho kilikuwa na nyumba ndogo isiyotamanisha. Nje ya nyumba ile, macho ya bwana Mashaka yaliweza kuwashuhudia watu watatu wengine, huku mmoja akiwa kati ya watatu wale akiwa ni mtoto mdogo. Hakuwa mjinga kiasi cha kutojua kwamba mtoto yule kama ni mhusika, basi wale wengine mmoja kati yao angekuwa ni bwana aliyemtafutia wateja, huku mwingine akiwa kiongozi wa eneo lile. Mabwana wale watatu wakaingia ndani ya nyumba ile, yeye akiwa nje, huku hatua moja baada ya nyingine akiisoma. Mungu wangu, nadhani unatambua matatizo yangu tena kuliko hata mimi. Naomba nisaidie hizi pesa zote ziingie mkononi mwangu. Tazama, endapo nitazikosa, bila shaka mke wangu atapoteza maisha. Na kuomba Mwenyezi Mungu, naomba unihurumie mimi. Najua pengine hii ni njia ya wewe kuniokoa, hivyo naomba pia unisimamie. Bwana Mashaka aliongea maneno yale huku akiwa amejibanza sehemu, akifuatilia kila kilichokuwa kinaendelea, mate yakitamani kumtoka, moyo ukimwenda mbio. Hakuna alichokuwa akifikiria zaidi ya kuokoa maisha ya mke wake.
Sehemu ya sita imeishia hapo. Aya, Mashaka ndo huyu ambaye amekuja kuvizia hela za bwana mdogo yule Maduhu. Ataweza kufanikiwa kuziiba? Na kama akiziiba Maduhu ndo atawezaje kwanza kuziiba? Lakini Maduhu ndo huyo ambaye ndo kitu cha mwisho alichokuwa akitegemea ni zile pesa. Akiibiwa ataishi vipi naye? Tukutane sehemu ya saba kuweza kujua nini hasa kilichojiri baada ya hapa. Ni simulizi moja bomba sana. Usiache kuifuatilia mwanzo mpaka mwisho kuweza kujifunza na kuburudika kwa mambo mengi. Ila ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment zitapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo blog ni www.simulizimix.com, katika fan page
facebook.com/simulizimix, Instagram na Twitter ni @simulizimix.
YouTube Simulizi Mix Entertainment utaweza kutupata. Lakini kwa WhatsApp namba unaweza kuwapo katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kupitia WhatsApp namba 0712 50 51 63.
Tuma neno group kwenda WhatsApp namba hiyo hapo.
Utaweza kuongezwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na utakuwa karibu sana nasi kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Lakini pia unaweza kupata simulizi inbox moja kwa moja kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Cha kufanya, save namba hiyo 0712 50 51 63, kisha tuma neno inbox kwenda WhatsApp namba hiyo, na baada ya hapo utakuwa unapokea mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment moja kwa moja inbox ya simu yako.